Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Alikiba ametoa ngoma mbili leo. Una chochote cha kumwambia?
Ah, cha kumwambia. Ah, I'm so proud of you, my boss.
Na mimi niongezee hapo. Ulishai kuzisikia before hazijatoka eh?
Yes.
Wow.
Mlikuwa sehemu gani? Nice.
Jamani, naomba tumalize kuhusu La Vista.
Ngoja ajibu hili kidogo dada Ernest, alafu yeye.
Studio.
Sasa si uambie watu kwenye kamera mama.
At studio.
Sawa, mimi sawa.
Ngoma sasa zinachezwa studio.
Ngoja maliza swali basi. Ulikuwa unazielezea nyimbo actually na watu umekatisha. Mimi niulize nyimbo. So tunaomba kidogo.
Ni hiyo. Tile oh tile. Hiyo hiyo.
Ipi your favorite song?
Zinatoka. Eh?
Your favorite song?
Tile is my favorite song. That's why ndo nimeimba hiyo.
Can you sing? Just a little bit.
Yeah. Simba wana wana nana. Simba kazaliwa, Simba kanini. Hiyo hiyo.
Okay.
Sawa. Nafikiri nipo hongera, lakini pia imeonekana siku mbili hizi kuna video za mabishano kati yako wewe na Gigy by the way, na sasa hivi watu wanaweza kaona video hii kwamba umepata ubalozi, wakaslide tu wakaona labda sio serious kwa sababu ya yeye ameweza kutoa nyimbo, kwa sababu sasa hivi anazungumziwa.
Thank you.
Niffer amekuwa balozi sasa hivi yupo on trend. So nataka uzungumzie kwa mtu ambaye ameona mabishano yenu na sasa hivi anasikia umekuwa balozi. Zungumzie ni in a way kwamba ataamini kuna product ambayo Niffer amesimama kwa balozi.
First of all, unapoongelea mabishano, that means ni watu wawili wamekaa, they are talking. Kwamba fulani ni nini, wewe fulani ni nini. Sina muda wa kujibishana na mtu. I am way too far from arguing with people. I am born to do this. I am born to do good things. I am born, nimezaliwa kufanya vitu vizuri, nimezaliwa ku produce vitu vikubwa. Yaani ninafikiria mambo mengi ambayo natamani yanifikishe sehemu fulani. Kwa hivyo mimi nilishangaa sana. Jana kuna video nilitumiwa mpaka ananitaja jina langu. I was like, with this woman? Like, kwa nini ukae uanze kumzungumzia binti mdogo kama mimi ambaye ndo kwanza napambania maisha yangu kama hivi, uhangaike kwenye media unaenda kumuongelea Niffer? And I was like, well, anyways, mti mzuri, mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Lakini pia yule asisahau ana mtoto wa kike. Na yule mtoto anakuwa. Yule mtoto anaweza akaja kukosa deal kama hizi za Vista Organic Product kutokana na speech za mama yake mzazi. Kwa hivyo inabidi akae chini ajiassess akili yake vizuri. Akishamaliza kujiassess, akasali, aombe hekima kutoka kwa Mungu, alafu aombe deals kama hizi. I'm making money, bro. Wao wanasema mtu anadanga. Niko kwenye udangaji wangu hapa. Yeah, hapa ndo niko nadanga. And I'm very proud ya hii type ya udangaji ambao naufanya. So that's it.
Watu wanauliza kwenye comment mme wa Maderesi aseme chochote. Sasa sijui.
Anamwangalia ni
Tunaomba uzungumzie product kwa upande wa wanaume. Anyway, iko hivi. Mume wangu ni mwanasheria, is my business partner in this business. Sifanyi peke yangu. It's not easy to do all of this production. To appreciate rangi za watu weusi, tukasema why not organic, ili tuweze kufanya hiyo melanin pops, kwamba the beauty of melanin is a natural look, but kuifanya iwe even skin tone. Kwa hiyo ndio maana tukasema Niffer kutokana na muonekano wake anatufaa kuwa balozi wetu, lakini hatusemi hivyo kwamba kuwabagua kama mimi ni mweupe au nini. Hii ni for all skin types, all skin color, mweupe, mweusi, maji ya kunde. Kwa hiyo inakuwa applied kwa watu wote. Karibuni sana. Kama kuna mtu ambaye ana swali tunamkaribisha.
Mi nataka niulize swali. Niffer since naanza kumfahamu, hiyo rangi ndo rangi ambayo yuko nayo, na leo umekuja kumtangaza kama brand ambassador. Alishawahi kuitumia hii product ambayo leo umekuja kuitangaza ili kuona inafaa kwenye rangi ambazo wewe unazizungumzia?
Yes, tumempa Niffer recently. Tumekaa kwenye makubaliano na siku zote kama tukikubaliana tunampa, na ameanza kutumia few days. Less than a week. Tumekutana last weekend, lakini ye mwenyewe ameona kwamba inaenda vizuri na ngozi yake.
Lakini pia hapo unaposema kwamba hii ndo rangi yangu, rafiki yangu ile, IG yangu hauiangalii. Kuna hiyo video yangu moja ukiangalia Huwezi ukasema kama mimi rangi yangu ni hii. Yaani nilikuwa kama naomba uiangalie.
Mambo.
Definitely amepata glowing.
Yeah.
Yeah.
Yaani ukiangalia ile ndo utajua nimetoka uzeeni, nimekuja ujanani. Any question?
Ndio, kuna baadhi ya organic kama hizi wakina dada kutumia kwenye makovu, unakuta yale makovu walikuwa nayo kama yanabanduka fulani.
Tunaruhusu maswali.
Je, hii labda kwa wale ambao wana makovu wakina dada ambao wanahitaji kutumia haina madhara kwao?
Hapana, hiyo ni bleaching, yani kuchubua. Hizi products zetu hazichubui. Hata mwanamme wewe leo hii unapaka. Huyu ni mme wangu anatumia hizi products. Unaona, unaweza ukaona ngozi yake iko vizuri. Tunataka tumwambie mwanamme unapaka mafuta. Mwanamme anatakiwa kupaka mafuta, anatakiwa kufanya pedicure, anatakiwa kufanya kila kitu ambacho kitamfanya awe smart. Kwa hiyo kwenye ngozi pia tunataka wanaume wasiwe na ukurutu ukurutu, wasiwe na acne problem, yani chunusi, kwamba mwanamme hata ukitoka hata ukiwa mweusi, sio ujichubue, utoke na ngozi inayovutia, ngozi ambayo itakupa comfortable. Tunajua kabisa outlook ya mtu inakupresent wewe ni nani. Kwa hiyo inatumika pia kwa wanaume, inatumika kwa teenagers au watu ambao tayari 10 na ngapi, kuanzia 13 zinatumika.
And
Tuna mafuta ya nazi ambayo yanatumika kwa mtoto ambaye amezaliwa leo. It's natural coconut oil ambayo ni cold pressed, yale yanayokamuliwa and unrefined. So inatoa ile pure coconut. Aliyezaliwa leo anatumia.
Also nadhani swali lake alikuwa anauliza kama mtu mwenye makovu inaweza kumtolea makovu, right?
Yeah.
Yes. So kuna ile product ambayo inatoa mpaka zile skin tags, watu wakiwa wamepata sijui unaweza Yes.
Yeah, this is wart remover, inatoa skin tags. Skin tags ni zile kwa Kiswahili zinaitwa sunzua, visunzua. Vinyama vimesimama. Within reasonable time, wiki moja, wiki mbili vimeisha. Kuliko kuingia gharama, watu wanasema kuna mashine itakuumiza, itafanya nini? It's only 25. Lakini pia tuna mawakala karibu nchi nzima, karibu mawakala 100. Hii inatufanya sisi tumetoa kwamba tumetoa ajira kwa vijana, tumetoa ajira kwa watu ambao wenye maduka, tunafanya for wholesale. Tunauzia kwa jumla na wao wanauza kwa rejareja, wanapata faida, lakini pia tunawatangaza kwenye page yetu. Page yangu, the main page ni Resti Cosmetics, lakini tunayo La Vista Organic. Kwa hiyo katika kushirikiana katika wale waendelee kupata kipato kupitia sisi na waendelee kupata ajira kupitia sisi La Vista Organic, tunamwambia balozi, balozi tuendelee kuwatangaza mawakala wetu. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza kile ambacho ajira ni very important kwa vijana wa sasa hivi.
Okay. Niffer, hii ni mara yako ya kwanza kama sikosei kupata brand ambassador. Umeangalia nini wakati unapokea hii nafasi ya kutangaza La Vista Organic?
Nimeangalia kwanza, mimi mwenyewe nitamani kuona feedback ambazo anapokea yeye binafsi. Unajua sisi wafanyabiashara waga kuna fake feedbacks ambazo tunazipost. Unaweza ukachukua simu nyingine ukajisifia wewe, ukachukua kwa nilimwambia sitaki kufanya kitu ambacho kitakuja kunigombanisha na Watanzania, ukizingatia familia yangu kubwa sana ya watu wa mtandaoni ni watu ambao wako ready anytime. Yaani kitu chochote kizuri ukiwaonyesha jamani hiki ni kizuri, wao wanafata wanaenda kuchukua. So nilitaka kwanza kupata kuona feedback zake yeye anazozipata kutoka kwa watu. So after kupitia pale nikaona okay, inasaidia. That's great. Lakini